Na katika maisha yangu ya mpira huu kwa sehemu kubwa nimekuwa na ushirikiano mimi binafsi na TFF. Kwa hiyo huwa sipendi kuwa sehemu ya watu wanaokosoa mamlaka zinazosimamia mpira ambao sisi tunauongoza na kuusemea. Ndio maana niliwaambia wanayanga wenzangu, twendeni tukacheze ligi tukiamini ubora wa kikosi chetu bila kulalamika. Na hatujaja hapa kulalamika. Tumekuja hapa kuweka kumbukumbu sawa. Tumekuja hapa kuwakumbusha wenzetu waliopewa dhamana hii na Watanzania kuongoza mpira na kuchezesha mpira. Mpira ni mchezo unaogusa hisia za wengi kuliko kitu chochote katika nchi hii. Kuliko kitu chochote. Huna namna kunambia kuna jambo ambalo linazungumzwa zaidi katika midomo ya Watanzania kuuzidi mchezo wa mpira wa miguu. Ligi yetu imekuwa maarufu sana miongoni mwa Watanzania kwanza, na kwa sehemu fulani nje ya Tanzania. Na hapa shukrani ziwaendee wenzetu wa Azam TV, wamebrand sana ligi hii.
Asante sana.
Wadogo zangu wanaokaa hapa jirani hapa Kariakoo hapo kwetu, wana banda lao umiza kubwa namna hivi. Yanga au Simba zikicheza mechi za kawaida tu za ligi, labda Yanga na Coast au Simba na Prisons au na nani, alafu the same time Liverpool anacheza na Man City, basi katika pale kuna na screen kubwa moja inaonyesha, wanataka ionyeshe mechi za local league kwa maana ya ligi ya Tanzania, alafu zile mechi za kweli kweli zile wanataka waweke kwenye TV ndogo. Hazina value kwa Mtanzania. Mechi za Uingereza au za Madrid na Barcelona hazina value inayozidi ligi yetu. Hii ndio nchi ambayo ligi ya nyumbani inaangaliwa zaidi pengine labda kuliko kwa nchi nyingi sana za Kiafrika. Nchi nyingi ukienda za Afrika wanashughulikia ligi ya Uingereza, ya Spain, ya Italy, ukiacha baadhi ya nchi za Kiarabu. Nigeria ukienda ndo kabisa, Kenya mna kitu, Uganda hivyo hivyo, Zambia kote. Hapa watu wanaangalia timu zao, hususan Young Africans na Simba pamoja na wakati mwingine Azam. Hiyo ni manake thamani ya ligi yetu ni kubwa sana. Mwenzangu Hassan amezungumza kwamba sasa hivi tunaambiwa ligi yetu ni ya 10 kwa ubora Afrika. Wanavyo vigezo vyao ambao mimi sina mashaka navyo, kwa sababu wao ni wataalam kuliko sisi. Lakini ubora wa ligi hii tulioambiwa lazima uendane na kupatikana washindi wanaostahili, washindi halali ndani ya pitch. Kama tutajisifu sisi ni wa 10 kwa ubora, lakini kila baada ya mechi kunakuwa na complaints, tutakuwa tunajiongopea nafsi zetu.